Binafsi ukiniuliza kampuni gani bora inayotengeneza smartphone kali za Android nitakutajia Samsung, japokuwa haimaanishi kwamba kampuni zingine zinatengeneza simu mbaya. Abana, uhali gani? Ni matumaini yangu uko mzima wa afya na karibu sana kwenye Tech Tips. Jina langu naitwa Culture Storiez na leo nakuletea simu za Samsung tano ambazo ni za bei ndogo zaidi lakini zinakupa experience nzima ya simu za Samsung. Namba moja inashikiliwa na Samsung Galaxy A10s. Simu hii inashikilia namba moja kwa kuwa ni simu nzuri sana ya Samsung ambayo unaweza ipata kwa bei ndogo zaidi kuliko simu zote ambazo nimezitaja kwenye listi hii. Kipindi natoka simu hii ilikuwa inauzwa 340,000, lakini kwa sasa unaweza kuipata kwa shilingi za Kitanzania 290,000. Inakuja na skrini ya inchi 6.2 ambayo ni PLC IPS, kwa hiyo si dark sana. Operating system ambayo inakuja nayo ni Android 9 Pie, lakini una uwezo wa ku-upgrade mpaka kwenye Android 11 ambayo ni One UI ya 3.1. Inakuja na chipset ya MediaTek MT 6762 ambayo si nzuri sana kwa gaming, lakini inafanya poa sana kwa kazi kama multitasking na kazi zingine. Ina option moja tu ya internal storage ambayo ni GB 32 kwa RAM GB 2 au RAM GB 3. Na kwa upande wa kamera ina kamera mbili kwa nyuma au tuseme dual camera, ambapo main camera ina megapixel 13 ambayo vile vile ni wide. Kuna depth camera ina megapixel 2 na zote hizi zikiweza kurekodi video ya 1080. Upande wa mbele ipo selfie camera moja ambayo ina megapixel 8 ambayo pia inaweza kurekodi video ya 1080p kwa 30 frame rate per second. Namba mbili ni Samsung Galaxy A11. Hii nayo ni simu nzuri sana na maarufu ya Samsung kwa bei rahisi sana. Dukani kwa sasa unaweza kuipata kuanzia shilingi 330,000, japokuwa bei yake inatofautiana kulingana na sehemu uliyopo na duka ambalo unanunua. Inakuja na skrini nzuri tu ya inchi 6.4 ambayo ni PLC IPS, kwa hiyo sio dark sana. Internal storage ina njia GB 32 kwa option ya RAM GB 2 mpaka GB 64 kwa option ya RAM GB 3. Kwa upande wa kamera inakuja na kamera tatu nyuma au triple camera, ambapo main camera ina megapixel 13 ambayo vile vile ni wide. Kuna ultra wide camera yenye megapixel 5 pamoja na depth camera yenye megapixel 2. Zote hizi zikiwa zina uwezo wa kurekodi video ya 1080p kwa 30 frame rate per second. Kwa mbele ipo selfie camera moja yenye megapixel 8 na hii pia ikiwa na uwezo wa kurekodi video ya 1080p kwa 30 frame rate per second. Simu hii inatumia USB-C na fingerprint yake ipo kwa nyuma. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii kama unapenda kutazama video nyingi za tech tips kama hizi. Namba tatu imeshikiliwa na Samsung Galaxy A12. Hii ni moja kati ya simu nzuri sana ya Samsung kwa watu ambao wana bajeti ndogo sana ya kifedha. Kwa sasa unaweza ukaipata kuanzia shilingi za Kitanzania 440,000 mpaka 420,000, inategemea tu na duka ambalo unanunua na mahali ambapo ulipo kwa hapa Tanzania. Inakuja na skrini kubwa tu ya inchi 6.5 ambayo ni PLC IPS ambayo sio nyeusi sana lakini ni bright kinoma noma. Inakuja na chipset nzuri tu ya MediaTek 6765 Helio P35. Simu ina tundu la memory card na sehemu ya kuwekea earphone, vile vile ni ya line mbili. Inakuja na internal storage ya option ya kuanzia GB 32 kwa RAM 2 mpaka GB 128 kwa RAM 6. Upande wa kamera kwa nyuma na kamera 4 au tuseme quad camera, ambapo main camera ina megapixel 48 ambayo vile vile ni wide. Kuna ultra wide ya megapixel 5, kuna macro camera ya megapixel 2 na vile vile depth camera ya megapixel 2. Upande wa mbele ipo selfie camera ya megapixel 8 ambayo vile vile inaweza kushuti video ya 1080p. Simu hii inatumia USB-C na sehemu ya fingerprint yake wameweka kwenye power button. Namba 4 ni Samsung Galaxy A30s. Hii simu kipindi inatoka ilikuwa na bei kubwa sana, lakini kwa sasa hivi unaweza kuipata kwa shilingi 460,000 za Kitanzania ikiwa sealed kabisa. Inakuja na kioo kikubwa tu cha inchi 6.4 ambayo ni Super AMOLED display. Kwa hiyo dark mode ya hii simu ni dark kweli kweli. Inakuja na operating system ya Android 9 Pie ambayo pia ina uwezo ku upgrade mpaka kwenye Android 11. Kitu kizuri kuhusu simu hii ni location ya fingerprint yake. Umeweka fingerprint kwenye kioo ambayo inaitwa in display fingerprint. Kwa upande wa kamera ina kamera tatu kwa nyuma au tuseme triple camera, ambapo main camera kwa nyuma ina megapixel 25 ambayo vile vile ni wide. Kuna ultra wide camera ambayo ni ya pili ina megapixel 8 na vile vile kuna depth camera ambayo ina megapixel 5. Kwa upande wa mbele ipo selfie camera moja ambayo ina megapixel 16 ambayo pia inaweza kushuti video ya 1080p kwa 30 frame rate per second. Namba 5 imeshikiliwa na Samsung Galaxy A40, na kipindi simu hii inatoka ilikuwa na bei kubwa.
Sana, lakini kwa sasa hivi unaweza ukaipata kwa shilingi za Kitanzania 500,000, ikiwa imejaza features kibao ambazo zitakufanya uenjoy experience ya simu za Samsung. Inakuja na kioo cha kawaida cha inchi 5.9 ambayo ni Super AMOLED, yani dark mode ya hii simu ni dark kweli kweli. Inakuja na Android ya 9 Pie, lakini ina uwezo wa kuupdate mpaka kwa Android 11. Hardware yake ni chipset ya Exynos 7885 ambayo ni nzuri kwa watu wanaopenda magame. Inakuja na RAM 4 na option ya GB 64. Vile vile inakubali uwezo wa kuingiza external memory card, vile vile ina support ile sehemu ya earphone. Simu inakuja na uwezo wa laini mbili na zote zina uwezo wa kusapoti 5G. Upande wa kamera nyuma ina kamera mbili ambapo main camera ni megapixel 16, vile vile kuna ultra wide camera ambayo ina megapixel 5. Huku mbele ipo selfie kamera moja yenye megapixel 25. Kitu kibaya kuhusu simu hii ambacho sijakipenda hata mimi of course ni kuhusu betri yake, na betri ya kawaida sana 3100, lakini ndio hiyo imeshikilia namba 5 kwenye list hii.